Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونهجر ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على بلوغ شهر رمضان. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema ya Uislamu. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema ya kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika Allah Azza wa Jalla amewaumba waja wake na lengo kubwa ni waja kumwabudu yeye Allah Azza wa Jalla. Yaqulu subhanahu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na lengo kubwa la Allah Azza wa Jalla kutuwekea ibada ni kwa ajili ya kuufikia ucha Mungu. Yaqulu subhanahu, ya ayuha nnas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, muabuduni Allah Azza wa Jalla ambaye amekuumbeni nyinyi na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu, muabuduni ili muupate ucha Mungu. Allah Azza wa Jalla ametufaradhishia kufunga mwezi wa Ramadhan, na malengo makubwa ya saumu hii ni kufikia ucha Mungu. Yaqulu subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ja'alani Allahu wa iyyakum minal muttaqin. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna min a'zami an-ni'am wa ajzali al-'ataya an yuwaffiqa Allahu al-'abda lil'amali as-salih. Hakika katika neema kubwa na kipawa kikubwa ambacho mwanadamu anaweza kupewa ni Allah Azza wa Jalla kumpa taufiki ya kutenda matendo mema. Na hakika waliofaulu fi dunya wal akhirah ni wale ambao Allah amewapa taufiki hiyo. Yaqulu subhanahu, waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Na yoyote atakayemtii Allah akamtii mtume wa Allah, hakika huyo amefuzu na amefaulu ufaulu mkubwa. Amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha idha arada bi'abdin khaira ista'malahu. Qil kayfa yasta'miluhu ya Rasul Allah? Qala yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, hakika Allah Azza wa Jalla anapomtakia kheri mja wake anampa taufiki ya kutenda matendo mema. Allah Azza wa Jalla anapomtakia kheri mja wake anamtumia. Hivi ndivyo alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, Wa kaifa yasta'miluhu ya Rasul Allah, inawezekanaje Allah azza wa jalla kumtumia mja wake? Faqala alayhi salatu wassalam, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, anampa taufiki ya kutenda matendo mema kabla ya kifo. Allah azza wa jalla atujalie miongoni mwa wale ambao atawatumia, atupe taufiki ya kufanya kheri na pumzi zetu za mwisho ziwe ni katika kheri. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa inna min alamati at-tawfiq, na hakika miongoni mwa alama zinazoonyesha kuwa Allah azza wa jalla amekupa taufiki na amekuongoza, almubadaratu ila tauba waliqbalu ila Allah azza wa jalla, ni kufanya haraka katika kutubia na kuwa na pupa katika kurudi kwa Allah azza wa jalla. Wa nahnu fi shahri Ramadan, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru tauba waliqbalu ila Allah, ni mwezi wa kutubia, ni mwezi wa kumrudia Allah azza wa jalla. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiy walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuthibitishia kwamba sote ni wakosaji na mbora miongoni mwetu ni yule ambaye atatubia kwa Allah azza wa jalla kwa kuyakiri makosa yake na kumuomba Allah azza wa jalla amfutie madhambi yake. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Na hakika Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mfano bora wa kuigwa katika kutubia kwa Allah azza wa jalla. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ya ayuha nas tubu ila Allah wastaghfiruh fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, enyi watu tubieni kwa Allah azza wa jalla, mtakeni maghfira Allah azza wa jalla, kwani hakika mimi natubia kwa Allah azza wa jalla ndani ya siku moja mara 100. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kana kathira al-istighfar, kana kathira at-tauba, kana kathira al-inabati ila Allah. Ile hali Allah azza wa jalla amemsamehe madhambi yake yote. Hivyo hali yangu mimi na hali yako inatakiwa iweje, ile hali hatuna uhakika kama tumesamehewa walau dhambi moja? Lakini Mtume tayari alishapewa bishara na Allah azza wa jalla kuwa amesamehewa madhambi yake. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Lakini hali yake alikuwa mwingi wa kumuomba Allah maghfira, mwingi wa kumuomba Allah msamaha. Hivyo basi katika alama zinazoonyesha kuwa Allah amekupa taufiki ni wewe kuwa mwepesi kurudi kwa Allah azza wa jalla. Turudi kwa Allah tukizingatia kuwa huu ni mwezi wa tauba, mwezi wa kusamehewa madhambi, mwezi wa watu kuachwa huru na moto. Na hakika amekula hasara yule ambaye ataudiriki mwezi wa Ramadhan mpaka mwezi unamalizika, ile hali hajasamehewa madhambi yake. Wa inna min alamati tawfiqi llahi lil'abd, na hakika katika alama zinazoonyesha kuwa Allah azza wa jalla amempa tawfiki mja wake, almusara'atu ila at-ta'at wa sunufi al-ibadat, ni kufanya pupa na kufanya haraka katika kuyafanya mambo ya taa na mambo ya ibada mbalimbali. Mtume alayhi salatu wassalam ametufunza Waislamu tutumie fursa ya wakati tulionao, madamu tuna uwezo wa kufanya ibada, kabla halijatokea la kumshughulisha Muislam akaisahau ibada na akakosa fursa ya ibada. Qala alayhi salatu wassalam, badiru badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim, Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Fanyeni pupa kufanya matendo ya kheri kabla ya kutokea fitna ambazo zitawashughulisha, kwani zitafika zama mtu anaamka asubuhi akiwa mu'min, jua linazama hana tena iman. Na inawezekana jua linazama ni mu'min, akiamka asubuhi hana iman. Aina dhahaba imanu? Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapopata fursa ya kufanya kheri hacheleweshi kuifanya kheri hiyo walau dakika moja. Anatusimulia Uqba radhiallahu ta'ala anhu, anasema sallaitu waraa an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil madinati al-asr, niliwahi kuswali swala ya alasiri katika mji wa Madina nyuma ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma sallam faqama musri'a fatakhatta riqaba an-nas ila ba'dhi hujari nisa'i, kisha Mtume akatoa salam, akasimama haraka, akawaruka watu mabega, akaingia kwenye baadhi ya nyumba zake kwa wake zake. Faajiba an-nasu min sur'ati, watu wakashangaa, kulikoni, mbona Mtume alayhi salatu wassalam leo ana haraka? Fadakhala alayhim faraa annahum qad ajibu min sur'ati, muda si muda Mtume akarudi akawaona masahaba bado wapo katika mshangao. Akasema alayhi salatu wassalam, dhakartu shay'an min tibrin indana fakarihtu an yahbisani faamartu biqismati. Hakadha kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema najua mmeshangaa jinsi nilivyotoka haraka haraka, lakini kilichonitoa nimekumbuka nilikuwa na amana ya dhahabu ambayo natakiwa kuwagawanyia masahaba zangu. Nimekumbuka baada ya sala, nikaona nifanye haraka niilete hiyo amana kwenu nisije nikafa. Amana hii ikawa ni sababu ya kuwekwa kizuizini katika kaburi. Fa amartu biqismatihi, ndio maana nikatoa amri hii dhahabu igawanywe. Leo ni Ramadhani ya 9 tangu mwezi wa Ramadhan uingie. 10 la kwanza linamalizika, kadhalika litakuja la pili litamalizika, litakuja la tatu litamalizika. Lakini mimi na wewe ambao Allah Azza wa Jalla katukhitari mpaka tumeidiriki Ramadhani ya 9, ni mangapi ya kheri tumeyafanya ili tujipongeze? Ni mangapi ya shari tumeyafanya ili tuzihuzunikie nafsi zetu na tuzijutie nafsi zetu? Hakika Muislam unatakiwa uitathmini kila siku inayokupita katika mwezi wa Ramadhani. Umetanguliza nini katika mambo ya kheri? Umeacha nini katika mambo ya shari? Useme alhamdulillah. Ni wapi umeteleza ili ujirekebishe? Tusiichukulie Ramadhani kuwa ni kawaida, imekuja itaondoka, itakuja nyingine. La, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa fursa. Ndio maana aliwahi kusema msemaji, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'ban laqad adhallaka shahru alqur'ani ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahra isyan watlu alquran wasabbih fihi mujtahida fa innahu shahru tasbihin wa qur'an kam kunta ta'rif mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikhwan afnahum almaut wastabqaka ba'dahum hayyan fama aqraba alqasi min ad-dani. Ewe ambaye hujatosheka na madhambi uliyoyafanya katika mwezi wa Rajab, ukaendelea kufanya madhambi katika mwezi wa Shaaban, hakika umekujia mwezi wa Ramadhan baada ya hii miezi miwili, usiufanye nao kuwa ni mwezi wa maasia. Soma Qur'an ndani ya Ramadhan, mtakase Allah ndani ya Qur'an, mtaje Allah ndani ya Qur'an ndani ya Ramadhan, toa sadaka ndani ya Ramadhan, simama usiku ndani ya Ramadhan. Kwani ni wangapi unaowatambua waliofunga na wewe Ramadhani iliyopita, hivi sasa maisha yao yameingia kwenye daftari la historia? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillah hamd alhamidin والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله, hakika miongoni mwa yale yanayoonyesha kuwa mja amepata taufiki ya Allah azza wa jal, istighlal mawasimi taati fil khairati wal qurbat, ni kuitumia misimu ya kheri katika mambo ya taa na yale yanayomkurubisha mja kwa Allah azza wa jal. Wa inna min mawasimi alkhairi hadha ash-shahru almubarak, na hakika katika misimu ya kheri ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muislamu unatakiwa ufurahie kuudiriki mwezi wa Ramadhan, na furaha yako itafsiriwe na matendo yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muonyeshe Allah azza wa jal kuwa una furaha kwa kuudiriki mwezi wa Ramadhan, na unaweza kumuonyesha Allah kwa kuitumia fursa hii vilivyo. Shaddad ibn al-Hadi anasimulia kuwa kuna bwana mmoja alikuja kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faamana bihi wattaba'ah, akamwamini mtume na akamfuata. Ikatokea siku moja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekusanya ngawira akazigawanya kwa Waislamu, na huyu bwana alikuwa ametoka kidogo, fungu lake likakabidhiwa kwa baadhi ya masahaba ili akija wampe. Huyu bwana jioni alipoingia akakabidhiwa fungu lake, akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia, ma hadha ya Rasulullah, ni kitu gani hiki ewe Mtume wa Allah? Bwana Mtume akamwambia, qismun qasamtuhu lak, ni fungu lako katika ngawira nimekupa. Akasema, ya Rasulullah, ma ala hadha ittaba'tuk walakinni ittaba'tuk ala an urma ha huna faamuta shahidan faadkhula aljanna. Akamwambia, ewe Mtume wa Allah, sijakufuata ili nipate mali. Ma ala hadha ittaba'tuk, sijakufuata ili nipate ngawira, lakini nimekufuata ili nipigwe mshale wa shingo, nife shahidi, niingie katika pepo ya Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, in yasduqillah sadaqahu Allah. Huyu kama atakuwa mkweli katika haya anayoyasema, Allah atakuwa mkweli naye. Haujapita muda pakatangazwa vita, watu wakaingia uwanjani, na kwa bahati huyu bwana alishiriki. Baada ya vita kumalizika, Waislamu wanakagua kina nani wamejeruhiwa, ni wapi waliokufa mashahidi. Wakamuona yule bwana amejeruhiwa na amekufa shahidi kwa mshale uliopita kwenye shingo yake. Faatau bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamleta kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamtazama yule bwana na machozi ya huzuni yakamtoka, akasema sadaqa Allah fasadaqahu Allah, sadaqa Allah fasadaqahu Allah. Huyu amekuwa mkweli kwa Allah kwa lile alilokuwa analitaka, Allah akawa mkweli naye kwa kumpa alilokuwa analitaka. Mwezi wa Ramadhan tumeusubiri kwa hamu ili tufanye ibada, ili tufanye kheri, ili tufanye taa. Tumemwomba Allah muda mrefu atufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Hatimaye Allah amezikubali dua zetu Ni yapi ambayo tunayafanya kuonyesha ukweli wa kile ambacho tulikuwa tunamuomba Allah azza wa jalla. Allah tujalie miongoni mwa watu wa kheri wasiopoteza fursa katika kufanya kheri. Allah tupe taufiki ya kufanya kila ambalo analiridhia, iwe ndani ya Ramadhan au baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika sote tunahitajia msamaha wa Allah, tunahitajia maghfira ya Allah. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kumwomba Allah maghfira. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kumwomba Allah msamaha. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kujitakasa na mabaya yote tuliyoyafanya kabla ya Ramadhan. Raghima anfu mri'in, imeramba mchanga pua ya mtu. Adraka Ramadhan, ameudiriki mwezi wa Ramadhan, hatta nsalakh, mpaka ukaondoka mwezi wa Ramadhan, walam yughfar la, ile hali hajapata bakhti ya kusamehewa. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sa'ira salih a'malina. Allahumma waffiqna li hadha ash-shahr lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna fi hadha ash-shahr lima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Ibadallah, Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi 'azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.